Alama Media.
Mpenzi mtazamaji wa Alama Media, wakati tukiendelea na kipindi chetu, ghafla mwizi na kukwapua simu ya mtu, ama kweli ni kioja kweli kweli. Kama unavyoona anakimbia namna ile, wamemsamehe, amekamatwa na ni mrahibu pia. Kijana yule amepigwa na ameumia mno, lakini wamemwacha aende huru. Ilikuwa ni tukio la kusikitisha mno. Ilikuwa ni tukio la kusikitisha mno kweli. Eneo hili kuna heka heka za kila namna na vioja vya kila namna, huwezi kuamini. Asalale. Kama unavyoona ndugu mpenzi mtazamaji wa Alama Media, ni shughuli. Huu ni ugomvi baada ya ugomvi wa simu ambayo mtu amekwapuliwa, na sasa wanaendelea kupigana na kuumizana. Ndio maana tunaingia mtaani kuzungumza na vijana ili tujue matatizo yao ni nini hasa, na ikiwezekana basi waweze kubadilika na wawe watu wema. Nikiripoti kutoka katika eneo hili ambalo ni eneo lenye changamoto kweli kweli. Naam, hujambo mpenzi mtazamaji wa Alama Media popote ulipo, karibu katika kipindi cha Kiti cha Busara. Wiki iliyopita nilikuwa nawe katika mtaa mmoja ambao nilikupeleka na kukuonyesha wenzetu ambao wameathirika na madawa ya kulevya, lakini tulijifunza mambo mawili matatu kutoka kwao. Leo nimewasaka we, hatimaye nimewafuma katika kijiwe kingine kabisa. Kama unavyoelewa, watu hawa wanahamahama kama viroboto, lakini nimewafuma na isiwe tabu, twenzetu tukapiga nao stori, na bila shaka wamejiandaa katika kupata stori mbili tatu. Kama nilivyokuahidi kwamba nitakuwa nao hivi punde, na ni kweli tumefanikiwa kuwa nao. Ni hawa. Jina langu naitwa Prince Nandonde. Karibu mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Naam, mambo vipi wadau? Mko vizuri? Mko vizuri? Katika kipindi kilichopita kuna sura hapa sikuziona, na nafikiri nianze nazo hizo hizo kuzisalimia kabla sijakabidhi kijiti hiki kwa mkurugenzi wa Alama Media Dr. Heri Sanga, ambaye yeye ataongoza mazungumzo haya mwanzo mpaka mwisho. Mambo vipi?
Safi.
Wakumbushe tu wapenzi watazamaji, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Moses Chafikile Kayuni.
Moses Chafikile Kauni. Naam, mwamba huyu hapa.
Mwamba.
Mwamba huyu hapa.
Poa mwamba.
Naam, unaitwa nani wewe?
Jina langu mwamba naitwa Fred Benson Mwakalitolo.
Mwakalitolo.
Yes.
Una jina refu kama hela ya zamani.
Bana, kweli.
Umetisha.
Unatisha baba.
Aise, pole sana, naona una janga hapo kichwani.
Bana, nimepata maumivu kidogo bana. Nilikuwa natembea mitaa kule juu kule, sasa nimeteleza kwenye jiwe pale.
Aise, pole sana bwana.
Na nimepoa.
Naam, Dokta, habari yako bwana?
Niko sawa.
Naam. Haya, mimi naendelea na utambulisho wako.
Karibu.
Asante sana. Naam, brother hapa. Poa, mambo mema. Wakumbushe wapenzi watazamaji wa Alama Media, nani mwenzetu? Kenny. Una balaa wewe. Naam, kuna dogo hapa, dogo janja huyu.
Yeah.
Mambo vipi wewe? Yao. Uko vizuri?
Yes.
Unaitwa nani wewe?
Ali.
Ali Mixon.
Babaji.
Wewe mbaya wewe. Aha. Mwamba hapa. Mambo mema? Freshi.
Yes.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Simkoko.
Simkoko. Naam, na wewe?
Poa vipi?
Mambo mema?
Poa vipi?
Uko vizuri? Tupange, uko fresh. Unaitwa nani wewe? Majina yao ndugu mpenzi mtazamaji ni shida. Lazima uwe umekula umeshiba, vinginevyo hapo utaambulia patupu. Jina tu ni kiboko. Naam, unaitwa nani wewe? Doglatius.
Unaongea sauti kidogo unapoongea.
Aha. Basi msitupunje sauti zetu, na juu kabisa huko tukumbushe jina lako.
Ndio, nipo mzazi hapa Rejeli. Mwenzako toka Wanalii Poromoko.
Maporomoko. Mwamba huyo kutoka Maporomoko anaitwa Ken Mwandambo. Mambo vipi?
Kawaida man.
Mambo mema.
Ile ile.
Unaitwa nani?
Na hiyo inaitwa Mgiriki man, kutokea Chianga hii.
Giriki.
Mgiriki.
Osha kwa baria.
Nishakuwa baria mie.
Au unatisha.
Ile ile.
Kuna mabaharia hapa pia. Usishangae.
Kofi.
Unaitwa nani? Innocent. Bwana Innocent, umemuona Bwana Innocent? Umetisha. Naam, nani mwenzetu kuwepo katika vipindi vingine?
Mimi naitwa Wane Sige kutoka Chianga.
Chianga, Bwana Sige. Mwamba hapa.
Yes, naitwa Babu Kapteni, naitwa Baraka kama wanavyojua watu wote.
Anaitwa Baraka, anaitwa Babu wa Kitaa. Leo nitakuwa hapa mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki, lakini kwa sasa nimkabidhi kijiti hiki Dr. Heri Sanga ambaye pia ni mkurugenzi wa Alama Media, rafiki yangu huyu, pacha wangu.
Mambo. Je, nikusaidie?
Acha afanye maongezi na vijana hawa, ana lipi la kusema? Hiki ni kiti cha busara, amekuja na busara gani katika kiti hiki?
Wewe nenda ndani wewe.
Karibu Dr.
Asante kwa ajili ya kipindi hiki. Nashukuru kwa nyote mnaotazama, lakini pia nipongeze crew nzima ya Alama Media. Nipongeze ndugu zangu wote tulioko mahala hapa hata kuweza kuwa tayari kuzungumza. Neno moja nililonalo ambalo katika kiti chetu cha busara siku ya leo nataka tuzungumze, nataka tuangazie jambo moja kama wazazi. Sisi ambao tuko hapa mnatuona kwenye grupu lote liliopo hapa, hii ni sehemu tu ya watu wengi ambao wapo katika eneo hili. Na unapotuona tuko hapa, sisi sio watoto wa baba mmoja, ni watu wa baba tofauti na watu wa nchi tofauti na makabila tofauti. Leo hii unapoona mwenzako kuna janga limetokea, ni jambo la busara sana kuwa tayari kupambana kuweza kulimaliza tatizo hilo. Wazazi wengi wamekuwa wakilaumu watoto wao, badala ya kuleta suluhisho, wao wanakuwa wanaleta lawama kwenye jambo ambalo limekwisha kutokea. Leo hii hapa tulioko hapa sio watu wa familia maskini kwamba ametoka kwenye familia maskini sana, hapana. Mwingine anasema mimi wanangu nawasomesha kwenye shule za gharama, hapana. Hapa miongoni mwetu kuna watu wamesoma shule za gharama na familia zao ziko juu sana. Lakini leo unakuta tayari mtu ameanza kutumia madawa, na ukishaanza kutumia madawa utakwenda kusikia muda mfupi unaokuja hapa. Mtu akishatumia madawa siku moja tu anakuwa tayari anatamani kuendelea kutumia. Ni vitu gani vimewasibu wenzetu wakaanza kutumia, lakini ni kitu gani ambacho wamekitumia baadaye wakapona, na wana neno gani juu ya watu ambao wanataka kutumia, juu ya wazazi makatili, juu ya walezi makatili. Kuna mambo mengine wengine ukuta nyinyi wenyewe badala ya kumsaidia mtoto unakwenda kumwangamiza na kumuingiza kwenye matatizo makubwa zaidi, ukidhani kwamba kwa kufanya hivyo unamsaidia, kumbe humsaidii lolote. Lakini nisianze kuongea mengi, ngoja tushirikiane kwanza. Nadhani utakwenda kusikia kwa moja moja, alafu baada ya hapo tutasikia na tutaendelea. Ndugu wangu, nadhani tuanze kwako. Bwana Keni, wewe umesema umewahi kutumia madawa kwa muda wa miaka 20, ni kweli? Unadhani kitu gani ambacho unawaambia kwa sasa wazazi, walezi wafanye nini ili watoto wao, kwa mfano watoto waliopo kwenye familia za kitajiri na wale walio katika familia za kati? Lakini hoja yangu leo kubwa kwako, ulisema kuna vitu vitatu: mazingira, watu na vitu.
Watu vitu sehemu.
Hivi vitu vitatu, tuanze na mazingira, kwa maana sehemu. Sehemu inaweza kumwathiri vipi mtu?
Iko hivi. Tunapoongelea sehemu, unajua daima hakuna mtu ambaye anatoka nyumbani.
Ndio.
Anatokea nyumbani. Na sehemu ile kama ni nzuri, sidhani kama mtu anaweza kaikimbilia. Kama ni sehemu ambayo ni nzuri na salama kwake. Hakuna mtu ambaye anaikimbilia shida au anaipenda shida, hakuna. Ila sasa kwamba unakuta kwamba changamoto zinaanzia nyumbani. Kwa akitoka nyumbani anapokuja sehemu fulani anakuta kwamba anaishi kwa faraja, ingawa ni sehemu ambayo kwamba ni ugali kwa chumvi, au sio? Labda bila kula, bila nini, lakini anaona kwamba yani yuko na faraja zote. Siku ya kwanza yani kwamba kinachofanyika siku ya kwanza anaweza kaondoka masaa mawili matatu kwenye nyumbani. Umeelewa?
Ndio.
Lakini kesho kaona kwamba hapana, nyumbani kama yani nakuwa akili yangu haijatulia, kwamba nina wasiwasi na nini, umeelewa? Lakini mbona nikikaa kule sehemu upande wa pili ambao kwamba watu wanaona ni mbaya, au sio? Mbona nina amani moyoni mwangu. Unajua katika maisha brother, sikwambie mtu, unaweza kuwa na pesa, unaweza kuwa na kila kitu katika dunia, lakini usipokuwa na amani katika moyo, vitu yani vitu haviko vizuri.
Yaani kasi sana kule.
Sawa.
Umeelewa?
Ndio.
Kosa mtoto anakuja anahama kutoka point A kwenda point B. Na kutoka kama ile point B ina mizani kubwa, au sio? Ya kumjali yeye, kumuangalia, yani kuto kumtenga, kumfanya nini, naona kumbe hii sasa ni sahihi kwangu.
Kuto kumtenga na nini.
Hata nikilala nje anakuwa ana amani. Amekubali kulala nje kwamba ni kwa matokeo kwamba nina amani moyoni mwangu.
Kwamba kama amekuja kama hapa washikaji wanamshare, wanampa kila kitu anachokitaka, wanampenda, wanashirikiana.
Umemuona kijana wetu Tomogaji Gawaji Msosi.
Ya, kumshirikisha bana, kuna hiki, kuna hiki, bana, kuna hivi, kuna hili swala labda chakula kimekuja hata tamia tutakula, tutafanya nini? Au sio? Unaona kwamba bwana nyumbani kuna wali, pilau na nyama ya kuku, afu kula kwenyewe mpaka ni masimango ni pilipili nifanye nini? Blaza, sikwambie mtakuna urafiki
Haupo.
Hakuna hata siku moja.
Okay. Nashukuru. Kumbe kuna wakati mwingine nyumbani kunaweza kuwa kuna chakula, lakini kuna kila kitu. Ukikosa vitu, ni vitu gani ambavyo pia vinaweza vikamwathiri mtu akaona akabadilika kutoka tabia moja kwenda tabia nyingine? Vitu.
Asante. Tunapoongelea vitu kama kuna vitu vingi sana. Umeelewa? Yaani tunapoongea vitu kwamba vitu vyenyewe vinaanzia nyumbani, unajua kwamba hata tunasema kwamba ibada njema inaanza nyumbani. Sio? Hata kwenye maandiko Mwenyezi Mungu Mtakatifu. Ibada njema inaanzia nyumbani. Sasa vile vitu ambavyo kwamba mtoto anakuwa anafanywa nyumbani, labda unyanyasaji wa kijinsia, kihisia, ni kwamba sio mtu mpaka akutoka hapo. Umeelewa? Unajua kama mama unamsalimia mama shikamoo, anakuangalia afu anakufyonya. Tayari katika mind unaona kwamba tatizo hili.
Tatizo.
Tatizo hili. Umeelewa? Kwa sababu kwa mtu ambaye kama una akili unajua kwamba hili ni tatizo. Kitu hicho kufanyika, ameshakunyanyasa kihisia, kisaikolojia, umeelewa? Sasa ukaa ndani unaona kwamba sasa kama mama amenifyonya vile, amefanya baba amefanya hivi.
Hapa kuna kitu nataka nijue. Kuna waraibu wa madawa kulevya na mihadarati ambao wametoka kwenye familia za Kikristo piwa, wamelelewa Kikristo na wengine wamelelewa labda Kiislamu piwa, afu baadaye akabadilika akawa mtumiaji wa mihadarati.
Sasa yani achana tu na Kiislamu na Kristo, kuna wa Kiislamu, wa Kikristo, wapagani, watu wa viongozi, mawaziri, marais, au sio? Tunakutana nao kwa yani sehemu ambapo kwamba hata akija tukamwambia kwamba huyu mtoto fulani fulani huwezi, yani huwezi amini.
Yaani hii haina dini, haina cheo, haina kabila.
Haina Brother, yani haina dini, haina cheo, haina kabila, haina muonekano, haina taswira. Umeelewa? Kwa sababu kuna wengine ni mapolisi mpaka watu wote wanachakazi, wanaingia kuwa waizi, wengine wanajeshi, wengine askari magereza, wengine sijui wakurugenzi. Umeelewa? Ni tatizo brother. Yaani haifai hata kidogo. Umeelewa?
Yote akisha kuwa amekwisha kuonja, anaona familia hii tayari ndio familia anayoweza kumjali na anaweza kuishi kwa usalama huku kuliko hata na kufanya kazi.
Ndio brother, kwa sababu gani nikwambie? Ndio maana kuna kitu nikwambia kwamba ushirikishwaji. Umeelewa?
Ndio.
Kwa sababu unajua unapomwona mtu amekosea, au sio? Usimseme mbele za, yani mimi wewe umenikosea, au sio?
Ndio.
Mimi sipaswi kumwambia huyu wala yule.
Sawa.
Ndio nikufuate direct, njoo bwana, sikiliza. Kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki. Umeelewa?
Ndio.
Utanielewa na utanisikiliza, wala mimi nataka kufanya hivi na hivi. Sio mimi wewe umenikosea na kumwambia huyu. Alafu taarifa huyu unajua kwamba kuna utoaji wa taarifa na upokeaji wa taarifa na usambazaji wa taarifa. Umeelewa? Wote kwa kumwambia huyu kwamba mimi nakufanya kitu fulani, huyu atakumwambia huyu ni tofauti. Umeelewa? Huyu ukimwambia huyu atajua kuwa tofauti. Huyu nikifikisha mimi tayari umeshanijengea gap kubwa sana katika akili ya kuniumbisha kwa namna moja au nyingine.
Nashukuru, nitarudi. Ndugu wangu, na wewe una lipi la kuambia watu?
La kuambia watu mimi bana, mimi nilikuwa natumia madawa kulevya, sasa hivi nimeacha. Sasa hivi naona yananidhuru vibaya mno, yananidhuru afu mimi nilikuwa nishajaza hela na nyumbani mimi nakumbuka kwenda mimi shida kwamba nini hapa nilipo nini, yaani sina maisha.
Yaani kwa mfano kama hapa sasa hivi wewe ungetaka labda serikali au watu wakusupport kwenye nini? Umeshaanza kutumia madawa hospitalini kwa ajili ya kupona?
Madawa ya kulevya.
Bado unatumia?
Kokeni.
Okay. Na bangi utumii?
Mibangi. Mibangi, yani situmii vizuri.
Sasa hela unapata wapi za kununulia madawa?
Hela yani nahangaika tu, labda yani natafuta kazi yoyote kwa watu kusema labda yani wataniajiri nifanye kazi yoyote hiyo au
Lakini uko tayari kama kuacha madawa, uko tayari?
Kuacha madawa niko tayari, yani mpaka sala hizi.
Okay, asante.
Sawa.
Nije kwa ndugu yangu. Ndugu yangu, na wewe umetumia wakati gani?
Madawa ya kulevya mimi nimetumia kwa wakati wa miaka 20, 18.
Lakini kwa saizi Acha kabisa.
Ndio.
Wewe unadhani vitu gani ambavyo vinaathiri watu mpaka ikafika kipindi, kwa mfano leo hii watoto labda kama kuna jamii ya wanawake wanaotumia madawa,
Ndio, wapo nao.
unafikiri ni kitu gani ambacho tunaweza tukawasaidia wenzetu ili wanaotumia na ambao bado hawajaanza waache, tunaweza tukafanyaje?
Yaani hawa hata kama wataingia kwenye hii Alama Media wakisikiza maneno ambayo tunaongea, kwa mfano mimi nimetumia madawa ya kulevya, yaani kila mwenye nikimwona sasa hivi naona ni mpya kama mara nne yake wakati mimi natumia, na kitu ambacho ni cha hatari na hakifai.
Ni kitu gani ambacho unajivunia toka kwa kipindi kitu cha maana umewahi kukifanya wakati unatumia madawa ya kulevya? Kuna kitu chochote cha maana umewahi kukifanya?
Hapana, huwezi ukafanya kitu cha maana kama unatumia madawa ya kulevya.
Yeah.
Kuna kauli moja wavuta madawa ya kulevya tulikuwa tunajipa ujasiri kusema madawa ya kulevya ni jini maimuna ambayo unaweza ukawa na 100,000 au 500,000 lakini ukalala mtaroni, lakini unaona safi. Hata mke wako tu naye anatumia dawa za kulevya, anakuambia hii hela tununue madawa ya kulevya, chakula hamna kununua, naye si anavuta madawa ya kulevya. Sasa hapo utapata uwezo ukasupport kitu.
Okay. Kwa hiyo unataka kuambiaje kwa mfano leo watu ambao tayari wana kama madogo wanataka wanatamani naye aonekane siku moja avuta hata siku moja, unawaambiaje?
Mimi nawashauri sana, nawashauri sana na nawaambia madawa ya kulevya ni hatari, ni hatari kwa afya na kwa maisha yote ambayo binadamu unatakiwa uishi.
Asante, tutarudi. Mdogo wangu, na wewe umetumia kipindi gani?
Na mimi kama nilivyotumia, nimetumia bangi kwa miezi
Ulianzaje hadi ukajikuta umeingia kwenye bangi? Ilikuwa kwaje mpaka ukaingia?
kwa makundi na kutamani tamani na urafiki, kutembea tembea mtaa kwa mtaa, labda kupita huku kutamani kuona wanavyofanya, na mimi nikatamani, nikaamua nianze, nikaanza, nikaona hichi kitu kinanifaa.
Lakini kwa sasa hivi una nini tamanio lako? Unatamani kuendelea kuvuta, kuishi maisha ya kuvuta au kutokuvuta?
Kwa saizi naona vile nimevuta sana, inabidi niache tu kuvuta, nilivuta sana, nimeona hazinifai, ila kwa wengine na washauri wengine huwa wasiendelee kuvuta kama vijana wenzangu wengine waache kabisa, hivi vitu sio vizuri sana.
Ongea kwa sauti, unanong'oneza mic.
Ukiendelea unaweza upotoke, unafanya kila kitu, vinaweza vikutume sometime kama huna akili vile.
Okay. Na mdogo wangu, na wewe?
Mimi hapa nimeanza kuvuta bangi, nachoshauri kwani kwa sana sana ni makundi ndo yanayosababisha kwamba watoto waanze kuvuta bangi, ni makundi ndo yanasababisha waanze kuvuta bangi. Mtaani kukuwa na marafiki wengi ndo wanasababisha kuvuta bangi. Kwa hiyo
Sasa hawa marafiki tunajitengaje na marafiki? Maana huwezi kuishi duniani peke yako.
ndio.
Kwa hiyo unawashauri wazazi?
Wazazi, mimi ninachowashauri tu wazazi waendelee kuwaelekeza watoto wao, ndio hivyo.
Asante. Hapa ndugu wangu sasa, wewe umewahi kutumia mihadarati au madawa kulevya?
Madawa ya kulevya sijawahi tumia, natumia tu bangi.
Vipi bangi ina mchango gani na kusaidia nini hasa hasa kwako toka ulianza kutumia mpaka leo?
Yaani bangi inakuwa inanipoteza, yaani kutokuwaza mtu.
Kwa hiyo maana yake haina msaada kwa sasa kwako.
Kwa saizi ndo haina msaada kwa sababu nimeshavuta sana.
Na namna gani mtu anaweza kuacha bangi? Unaweza kumuelekeza mtu ambaye anataka kuacha na atumie mbinu gani aweze kuacha?
Yaani kuacha, yaani hawa wanavuta mdogo mdogo. Kwa siku
Kama alikuwa anavuta mara tatu kwa siku, avuta mara mbili, mara moja,
mara moja.
alafu baadaye anaacha.
Baadaye atakuwa anaendelea hivyo hivyo. Siku ya mwisho anaacha.
Okay. Mdogo wangu na wewe?
Yaani mimi hapa ni mkubwa, ni acha nisimulie vitu da maisha tuliofikia hapa bwana mkubwa, vitu ambavyo wanavyofanya wanadamu, yani tunawasimulia waache kitu.
Okay.
Kwa mfano madawa ya kulevya, unaweza ukapoteza akili ukamtukana mtu aliyoko mbele yako, usimsikilize, lakini baadaye akakukalisha akakwambia bwana mdogo alifanya hivyo, lakini wewe ukampuuzia tena.
Ndio.
Ni kitu ambacho maishani mwako huwezi ukakifikiria.
Maanake ni kwamba unataka kuniambia kwamba unaweza mtu akakwambia kwa hekima ukamuelewa na baadaye Ukishavuta unamjibu vile vyote unavyotaka kwa sababu umeshavuta.
Kwa sababu yani wewe umuelewi mtu, yani unajiona wewe ndio wewe, yani hapa duniani wewe nani? Hata kama alikuelekeza kesho unamtukana, wewe utaniambia nini bwana? Una hela gani ya kunilisha mimi? Maana wewe unapatikana kwenye wizi unakupeleka.
Maana ukishavuta wakati huo tayari haijalishi ni mtoto wa nani, mtoto uko nani, unaweza ukaenda kuiba, kufanya chochote madam tayari yale yanakupeleka, yanakuongeza ujasiri.
Yani ile pale, yani yale pale ana yani unajiona yani wewe ndio, yani wewe ndio wewe.
Ndio wewe.
Ukishafika mtaani tu ukiona kila mtu wewe, yani unamtukana sana, yani wewe kuma, wewe ni fala, lakini yani mambo haya ni mabaya sana.
Understanding.
Ah, asante sana. Lakini sasa hivi ulishaacha au bado unaendelea?
Yaani mimi nishaacha sasa hivi.
Basi fresh. Ndugu wangu, na wewe uliniambia ulishaacha, na unawaambiaje watu ambao wao kwa sasa amehama, labda amekelwa nyumbani, ametukanwa au amejibiwa vibaya, unamwambiaje atoke nyumbani au afanyeje?
Mimi ninavyoweza kuwashauri waathirika wenzangu na ambao hawajaathirika. Ambao wameathirika naweza nikawashauri kwamba wazingatie tiba, na kunyanyaswa pia ipo, lakini wanaweza wakatulia na wakaendeleza tiba, ila ambao bado hawajaathirika wasiweze kufanya hizi kutamani kuunga wala kutamani kuvuta, kwa sababu hivi wanavyowatuona leo wanatuona ni kwa sababu ya neema ya hii dawa, lakini penginepo isingekuwepo hii dawa watu tusingekuwa hivi, tungekuwa tuko vibaya, kwa sababu maisha yetu yalikuwa yameyumba, tulikuwa tuna tabia mbovu kama tulivyosema mwanzo, lakini tumeshabadilika kutokana na hii tiba.
Ndio.
Je, tiba isingepatikana hadi leo tungekuwa watumwa wa hii madawa ya kulevya.
Kwa kwenye hili, kwa habari ya tiba, mnaipongeza serikali kwa jambo hili.
Ndio tunaipongeza kwa kufanya kitu kama hicho, kwa sababu
Naomba niongezee mkuu wangu.
Narudi kwako.
imetufanya kwamba sisi tumekuwa kama watu na jamii pia imetupokea.
Lakini unazungumziaje kuhusu changamoto za kule kwenye tiba? Kwa sababu kuna uwezekano kuna mtu ambaye akawa yeye hajawahi kutumia na hajui maumivu anayopata mhanga wa madawa kulevya, na ameamua kuacha, anafika pale mtu anamchelewesha kumpa dawa, naye pia anakuwa tena anaweza kumjibu vibaya, anamnyanyapaa tena. Hayo mambo yapo tena na kwenye vituo vya kutibu watu.
Ndio, kwa sababu ya hayo mambo yanakuwepo kutokana na kwamba wale wahudumu ambao wamewekwa pale ni wahudumu ambao hawajapitia kuvuta madawa, kwa sababu wahudumu ambao wanastahili kufanya zile kazi ni wahudumu ambao wameshapitia madhara na madawa ya kulevya wanayafahamu. Kwa hiyo wanaweza kumaintain kumhudumia mtumiaji, kwa sababu mtumiaji anapokuwa anakuja kwa mara ya kwanza anakuwa ni mtu kama nusu kichaa, unanielewa? Kwa hiyo je, unaweza kumvumilia vipi na kumuendo huyo mtu mpaka aje akarikave awe salama?
Unataka kuniambia kwamba ushauri wako mkubwa kabisa ambao ndio ushauri mkubwa, serikali leo kama inataka kuwasaidia waraibu wa madawa kulevya na mihadarati, ichukue miongoni mwa watu ambao wamekwisha kupona kutoka kwenye kutumia madawa kulevya, halafu ndo
Ndio. Ndio. Ndio waweke.
impe elimu ya kitaalamu, halafu ndo wakae pale kuwahudumia watu.
Ndio. Ndio.
Unaamini kwamba inaweza kuwa sawa hilo?
Hiyo itafanya watu waweze kuhudumiwa kiufasaha kutokana na yule mtu ambaye amepitia, ana uchungu kutoka moyoni kwamba hili janga ni janga ambalo ni kubwa. Nikimwacha mtu akipotea kwenye hili janga, mimi mwenyewe pia nalijua kwamba anaweza nikapotea kiasi gani. Kwa hiyo atahudumia wenzake kwa ufasaha kuliko hata huyu mtu ambaye yeye hajapitia, amekuja tu kupata elimu, hajui madhara yake kiundani. Kwa hiyo anaweza kumnyima mtu dawa asijue madhara yake ataenda kuyapata kule. Kwa sababu unaweza kumnyima mtu dawa siku moja akarelapse akarudi tena wapi?
Akarudi tena kuvuta tena
Kuvuta. Umeona? Akisharudi kuvuta, kuna mwingine anaweza akarudi kuvuta leo akarudi tena kwenye tiba. Lakini kuna mwingine akarudi kuvuta ndio ikawa mazima tena.
kapotea mazima.
Umeona?
Okay. Ndugu yangu Kenny, nirudi tena kwako hapa sasa. Kuna umesikia ndugu zetu walivyoongea hapa, na wewe unaamini kwamba watu ambao wanafaa kuwa ndio mabalozi wa kuwatibu watu na kuwapokea watu, ungefaa sana watu ambao wametumia madawa wawe sehemu ya matabibu pale pale kituoni?
Sasa mimi ninachokwambia ni sahihi na ni sahihi tu. Kwa nini? Naweza kukupa mfano. Kuna watu wanaitwa peer educator au waelimishaji, au sio?
Ndio.
Kwa nini wamchukue daktari hospitalini ambao amesoma kuwe kumleta mtaani kwa waathirika au kwa wahanga wa dawa za kulevya? Kwa nini wanawachukua watu ambao kwamba wameshatumia dawa za kulevya wakawafanya wakawa recovery kwamba wakapata nafuu?
Kuachana na dawa za kulevya ndio wanaokuja kutoa hamasa mtaani. Kwa sababu ya kitu kimoja. Mbuzi anamuelewa mbuzi mwenzake.
Ndio.
Huwezi kumleta mbuzi akamwelimisha ng'ombe, ni vitu viwili tofauti.
Ni vitu viwili tofauti kweli.
Au kumleta ng'ombe akamwelimisha mbuzi, hakuna kitu ambacho kinawezekana hicho.
Na unataka kuniambia kwamba kwa mfano leo hii ikatokea wewe umeteuliwa kuwa mmoja kati ya watu ambao wanapaswa kuelimisha watu, kuwa balozi wa watu wasitumie madawa ya kulevya Tanzania, unaweza kufanya nini kuweza kuwakusanya watumiaji wengi nje na wa hapa boda na sehemu zingine huko kwingine huko, unaweza ukafanya, ukatumia mbinu gani kuweza kuwakusanya na kuwapa elimu hii kiurahisi?
Blaza, mimi sikufichi. Yaani hata tu kupewa ubalozi, umeelewa? Hata kazi yani inawezekana hata nisiitaki hiyo kazi. Lakini kitu kimoja ambacho naweza nikifanya, au sio?
Ndio.
Kwamba nikaa ni supporter. Umeelewa? Ya kufanya kwamba yani hizo sababu mtaa kwa mtaa, au sio? Kwa sababu mimi namjua yule ni yani kwamba hata usiponionyesha kwamba hata nisipomkuta navuta nitakwambia tu yeye ni mraibu. Anatumia kitu fulani kitu fulani kitu fulani.
Ukifika saizi ya Arusha utajua kabisa yule ni raia,
Yaani 100%.
na unaweza ukatengeneza urafiki na akakuelewa.
Yaani mimi si mbuzi, nafuata mbuzi mwenzangu. Umeelewa?
Kwa ni rahisi kumshawishi aende soba apate aanze kutumia madawa.
Yaani nikiongea dakika 2 tu lazima nielewe. Kwa sababu ni kitu ambacho kwamba nakielewa, yaani maumivu naelewa, matatizo naelewa, tiba jinsi ilivyo naielewa. Na siku yote ile kwa sababu unajua kwamba ndio maana kuna kitu kimoja ambacho hata jana nilikwambia kwamba kuna kumshirikisha mtu, kumshirikisha au sio, kumuelimisha au sio, na kumwezesha.
Sasa kumekuwa na jambo ambalo watu wengi wanakuwa wakipiga kelele. Inawezekana kabisa watu ambao kama wewe wamekuchukua au baadhi ya watu wengi ambao tayari ni waraibu, ukimwambia awe balozi afanye kazi kama unasema, anakuwa na kiburi, anakuwa na majibu ambayo hawezi kuendana. Hiyo ni kuna ukweli
Kwa hiyo ipo 100%. Kwa sababu gani nakwambia hivi? Unajua hii miradi ya watu wazungu sawa, tunashukuru na serikali TCA, nadhani unaiona mpaka ni pale, au sio? Drugs Control Authority, mamlaka ya kupambana na kudhibiti dawa za kulevya, au sio?
kulevya. Ndio.
Ukija nyuma huko wanasemaje? Tuelimishane kuhusu dawa za kulevya kuokoa maisha. Nembo nadhani nembo unaziona, au sio?
Kuokoa maisha, ndio. Ndio.
Umeelewa? Kwa hiyo kitu kimoja ambacho mimi labda nakiomba katika serikali waweze kufuatilia watu wanao miradi, kwa sababu wao wanajinufaisha kwa matumbo yao na familia zao, ila walengwa, au sio, wanalalamika afu wanaumia sana.
Kwamba kwenye zile kliniki asilimia kubwa wanaonufaika wanakuwa ni watu ambao sio wahanga.
Sio anga plaza. Sio nakwambia. Yaani mfano nilikuwa mfano.
Ndio.
Ile kliniki hapa Tunduma ambayo tupo sisi imeanza tarehe 9 mwezi wa 6 mwaka 2021. Au sio?
Ndio.
Na katika ile tiba nakwambia kwamba ni miaka miwili mtu ku graduate au kumaliza dawa.
Miaka miwili
Miaka miwili. Lakini ukienda pale mpaka sasa kuna watu wana mwaka wa 4 sasa hivi. Kwa nini? Ukija kufuata ni vitu ambavyo nonsense. Yaani vitu ambavyo kwamba hata wewe mwenyewe kwa mtu ambaye una akili ukiwasikiliza, au sio? Unakuta kwamba ni vitu ambavyo havipo. Na hata kwamba jinsi ya tiba jinsi inavyokwenda pale. Unaona kwamba kwa mtu ambaye ana akili anaona kwamba ni bora nivumilie maumivu kuliko nivumilie tiba ya pale. Kwa sababu ni ya masengenyo, unyanyasaji, au sio? Kubaguana, au sio? Kudharauliana. Sasa ya nini? Kwa mtu anaamua kwamba ni bora nibaki na maumivu kwa namna moja ama nyingine ili niweze kuondoa shari pale.
kwamba abaki na maumivu, kwamba aendelee kutumia madawa.
Kuna watu ambao kwamba wanaendelea kutumia kama sisi, kama mimi. Mimi niliacha kwenye dozi ya juu sana. Kwa sababu gani? Kuna vitu ambavyo niliviona na viko wazi, au sio? Na hata leo hii mfano kwamba nikiwa mfano, naweza kupa mfano. Ile tiba imeanza tarehe 9 mwezi wa 6 21, au sio? Lakini hii ni 24, miaka mitatu.
Sawa.
Lakini pale kuna mkurugenzi, kuna mati officer, kuna mganga mkuu, kuna TO, si mkuu, si mkurugenzi, si mkuu wa wilaya, au vipi? Yaani hata ukiuliza lini ambao ushaiwatembelea waraibu ukakaa nao ukajua changamoto zao ni nini? Hakuna. Umeelewa? Sasa okay, wewe mimi unanitibu, ni daktari wangu, au sio? Na pale kuna haki za mgonjwa. Hata leo ukienda hospitali pana haki za mgonjwa. Kujua daktari yake ni nani, tiba yake ya muda gani, au sio? Matibabu yake itaisha lini? Umeshanielewa? Je, yuko yaani ana haki ya kuchagua kwa sababu yeye ni nani? Ndio maana pale tunatibiwa na watu wa ward number 4, watu wagonjwa wa akili. Cha kwanza. Alafu cha pili,
Pale unatibiwa kwenye watu wenye ugonjwa wa akili.
yani ile tiba iko chini ya watu wa ward number 4, yani watu wagonjwa wa akili. Ndio maana ukienda tabu kwamba kuna yani wametengwa watu wa huku tiba kidogo, kwa sababu unajua mtu ambaye ni mraibu you never know, au sio?
Okay. Ndio.
Ni mtu mwingine.
Lolote linaweza kutoka wakati wowote.
Asante. Ndio maana kutoka kwamba wagonjwa wa akili ndio wanaowatazama.
Ndio. Sawa.
Umenielewa? Haya, mfano Leo hii huyu mdogo wangu kwa mfano, sio?
Sawa.
Yuko kwenye tiba. Labda ulimpa bima labda ya mwaka, au vipi? Sawa. Mwaka umeisha, au sio? Siku tiba imeisha, mwaka umeisha. Anakuja labda mwaka wa pili, labda mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, anakuja anaomba, au sio? Bwana, labda kama tiba hamna, wakati bima zipo, sio nini. Lakini mzungu anatoa vitu ambavyo kwamba watu wasaidiwe, au sio? Okay, huyu mtu anaumwa, anaona kwamba hana bima, au sio? Sasa okay, akafanyaje? Akaiba, akakata, akafanyaje? Wakati pale kuna kitu ambacho kwamba kuna ile nani referral msamaha, au sio? Huyu ni mraibu, anataka asaidiwe, au sio? Atakapokuja kutengamaa na kuna nini, mambo tena sawa sawa.
Mimi ninashukuru. Ndugu mtazamaji, nadhani mmesikiliza maneno mengi yaliyozungumzwa mahala hapa.
Labda niongeze kimoja.
Karibu.
Na mimi ninachoomba Drugs Control Enforcement Authority, mamlaka ya kupambana kudhibiti dawa za kulevya, na WaterAid na HMF MRI, au sio? Kwa sababu ndio wadhamini wakuu.
Ndio.
Umeelewa? Kuna DCA, mamlaka ya kupambana kudhibiti dawa za kulevya, kuna WaterAid, alafu kuna HMF MRI, au sio?
Ndio. Sawa.
Yaani wasiwaamini watu 100%, nao ni watu. Umenielewa?
Wasiwaamini wao watu 100%.
100%. Umeelewa?
Okay.
Tunaomba kwamba hata baada ya miezi 6 wanatuma hata maauditor bana, hao watu wanaelekea vipi, kwa sababu wao sio wanakaa wanatuma tu misaada from nowhere, vitu hawafikii watu.
Sio wapi? Hamna.
Na mifano ambayo iko hai, na siwezi kutaja shirika gani au vipi.
Sawa.
Siko sehemu yake.
Sawa.
Yeye anaongea kitu ambacho reality kipo. Umeelewa? Hata ukinifuata private nitakwambia. Au sio? Kuna watu mradi ulitoka mwaka juzi huku na huku. Watu yani
Haya tutarudi. Kwa kifupi ni kwamba unahitaji kwamba uwe auditors wao wanatembelea.
asante. Nashukuru. Auditors. Wakaguzi wanakagua. Vipi hao watu ambao tunawapatia mbona wako hivi? Umeelewa? Sio tu kama unakuwa kwa sababu brother ni siku hizi. Mfano, unaweza kumnunulia mraibu yule mwelimishaji kwa usafiri. Hata kama sio pale mwenyewe timu kwa ajili ya kutafuta tena. Kwa sababu sehemu ya huduma ni mbali. Au sio? Na sehemu zingine watu wanaenda manoa, watu nini, kuna bajaji, kuna nini, au sio? Lakini unakuta kwamba ile bajaji anayotembelea ni mtu ambaye akiwa amekaa ofisini anakunja tumbo tu, umeelewa? Lakini watu wanadundika na jua asubuhi mpaka mchana mpaka jioni. Au sio? Alafu kwa maslahi ambayo hayapo. Umeelewa? Sasa ni tatizo. Ndio hicho.
Mpenzi mtazamaji, nadhani kila mmoja amesikia, na huu sio mwisho wa mwendelezo wa vipindi vyetu. Tutaendelea kupata taarifa hapa na pale kutoka kwa ndugu zetu, lakini jambo ambalo natamani kila mmoja angeweza kulisikia na kuliona na kulitazama kwa jicho lingine tofauti na vile watu wanavyotazama. Ukishakuta jambo limekwisha kutokea kwenye jamii, ujue hili ni jambo linalotuhusu wote kwa pamoja, kwa sababu leo mtoto wa jirani akibadilika, akiiba, akiwa mwizi, atakuibia wewe, atamwibia mtu mwingine. Lakini ukiachana na hilo, hii ni tabia inayoambukizana, inaambukizana, inaambukizana, inaambukizana. Nini kifanyike? Kama wazazi na kama viongozi tunapaswa kutembea na kukaa na ndugu zetu na jamaa zetu kama hivi, tunapata mawazo, tunawashirikisha, tunajua changamoto kama hivi ambavyo wana.
Tutakuwa tunajumlika kama ni makauzi. Tunaomba msaada.
Yote ya yote, mimi ninashukuru kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naona jitihada kama mnavyoona ndugu zetu wanasema wanashukuru serikali. Nia ya serikali ni njema, ingawa kuna mapungufu madogo madogo ambayo yanajitokeza, hii kila sehemu huwa yanatokea. Lakini tunaona msaada. Wengi walioko hapa ni aina ya watu ambao wamekwisha kuanza kutumia dawa na wengine wametumia na wamekwisha kupata tiba ambazo zimewasaidia. Lakini tunashukuru kwa mashirika ambayo yanajitolea kuweza kuleta misaada kama hii. Tunaomba msiache, kwa sababu kazi yenu ni njema na inafanya kazi vizuri zaidi. Alama Media tuko vizuri, tuko tayari kuweza kushirikiana pamoja na ninyi, tuko tayari kuwa mabalozi wenu. Tutakwenda mtaa kwa mtaa, mji kwa mji, kuhakikisha waraibu wote ambao wako tayari kutaka kuweza kutumia madawa kwa ajili ya kutaka kutumia tiba, wanaweza kutumia tiba na wakapona. Kwa hiyo tuko tayari kuwa balozi wenu, tunawapongeza, kazi yenu ni njema, tunasema asanteni sana.
Naam, kazi yenu njema na sisi tunasema asanteni sana. Tunaishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Tunakushukuru sana mama, kwa sababu jitihada zako tunaziona katika hili.
Jitihada zako ni kubwa. Tunashukuru vituo vyote hivyo vya methadone popote vilipofunguliwa nchi nzima vinaendelea kutoa msaada mkubwa sana kwa namna moja ama nyingine. Tunashukuru mashirika mengine ambayo ni asasi zisizokuwa za kiserikali ambazo nazo zimejumuika katika kuwekeza katika maeneo haya kuhakikisha vijana hawa warahibu wa madawa ya kulevya na unga wanapatiwa tiba na wanarudi kufaa katika jamii, na hatimaye nguvu kazi ya taifa inaongezeka. Sisi hatuna la ziada kutoka hapa kwenye kipindi hiki cha Kiti cha Busara. Hii ndiyo busara yetu ya leo. Two Brothers, nikiwa na brother wangu Dr. Sanga, tunakuaga kutoka hapa kwa marafiki zetu hawa. Marafiki zetu hawa. Mimi ni Prince Nandonde wa Alama Media. Kwa heri.
Alama.